Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki kingine, kipindi tunachoangalia michezo iliyokuwa imetokea siku ya leo. Tukisema michezo, manake tunaongea kuhusu habari za michezo ikiwemo usajili pamoja na matukio yote yanayokuwa yanatokea katika sakata la kandanda. Okay, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, nami ndo Fabidigo. Katika habari hii ya leo tunaweza kusema michezo imefika pazuri sana pale watani wa jadi wanaporushiana maneno, wanarushiana maneno ya huku na kule kuhusiana wachezaji wao jinsi wanavyotaka kusajiliwa. Katika siku ya leo nipo na nyie hapa ili niweze kusema kuhusu habari za Mwakalebela pamoja na Manara, Haji Manara, kwa kurushiana maneno mabaya ambayo maneno hayo yanahusika kumsemea mchezaji wao anaitwa Clatous Chama mwamba wa Lusaka ambaye ni mchezaji wa Simba kwa sasa hivi na mkataba itakiwa malize mwezi wa 6, lakini sasa hivi inaonekana kwamba Simba wameshabadilisha na kuhitaji mwaka mwingine kwa Clatous Chama kumuongezea mkataba. Habari hiyo imezuka sana mtandaoni pale ambapo inaonekana kwamba Mwakalebela pamoja na Haji Manara anarushiana maneno ambayo sio mazuri sana. Lakini katika habari hiyo TFF imepata hiyo habari na Simba wakipeleka habari TFF ili waweze kusuluhisha tatizo hilo, labda ikiwepo shida ya pesa waweze kutoa. Habari hiyo sio habari nzuri au sio habari mbaya, lakini ni habari ambayo imeshika vichwa vya watu katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari vingi sana, pia pamoja na magazeti, kwamba wakimwongelea Mwakalebela alivyosema kwamba yani anataka kumchukua Clatous Chama kuwa miongoni mwa wachezaji waliosajiliwa Yanga Sport Club katika msimu huu. Habari hiyo imekuwa imetrendi sana mtandaoni, lakini Vumbua TV tukiwa tunahitaji kuijua zaidi hiyo habari baada ya kuifuatilia zaidi katika ofisi zao za Simba Sport Club na kujua ya kwamba Simba Sport Club wamechukulia kidete hii habari na kwamba ni habari ya uongo na iliyozushwa na Mwakalebela na watamkomesha kwa TFF kumshtaki. Habari imekuwa ni nzuri na imetikisa vichwa vya watu, lakini ukiangalia kwa ukweli zaidi ni kwamba Clatous Chama hata Instagram huko Facebook huyu Manara tangu itokee hiyo kauli ya Mwakalebela, Manara kamposti sana huyu Chama ili aonekane kwamba bado yupo Simba, na ameongelea maneno fulani kwamba kuna siku Manara alikuwa anamfunga kiatu huyu Clatous Chama katika uwanja wa Kitwe Zambia huko mwaka 2018 baada ya Simba na Simba Sport Club na timu ya Nkana kukutana hatua ya kwanza ya mtoano wa klabu bingwa Afrika mwaka 2018 ambako huyu Clatous Chama alifungwa kiatu kwenye benchi pamoja na Haji Manara, na Haji Manara akasema mtu mzima nikiwa nimeinama kumfunga kiatu huyu mtu kijana, leo mbwa fulani hivi atoke kusema anamchukua Clatous Chama, wakati Chama huyo ndo aliifanya Simba kuvuka katika hatua ya kuvuka kwenda hatua ya makundi kupitia kisigino, yani goli la kisigino la Clatous Chama. Leo unatuambia kwamba Chama mumchukue kirahisi rahisi, alafu huyo Chama ndiye aliyeifanya Simba kufuzu kwenda kwenye robo finali klabu bingwa 2019 na 18, ambako Simba waliweza kucheza na TP Mazembe robo finali, lakini wakiangusha wapinzani wa timu hiyo ya TP Mazembe ambaye ni AS Vita waliopigwa 2-1 hapa nyumbani, yani uwanja wa Taifa, dakika 89 goli la Chama likifungwa na pasi kutoka kwa John Raphael Bocco.
Kwa Chama ndiye aliyowapeleka robo fainali, hawawezi kumwachia kirahisi, na kiwango chake kimepikwa na Simba Sport Club mpaka anaitwa Clatous Chama. Ndiyo maana wanasema bora waangalie pesa zingine kumsajili huyu jamaa, na wamemwongezea tayari mkataba. Habari hiyo imekuwa breaking news. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na Mido Fabrigo wa Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.